Njema mpenzi mtazamaji, Jumamosi ya leo tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu wa 2024, popote pale ulipo, karibu tujumuike kwenye taarifa zetu za Mbiu Weekend, tukupashe na baadhi iliyogonga vichwa vya habari katika maeneo mbalimbali kwa takriban dakika 30 hivi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Mtu mmoja amefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya kizaazaa kuzuka katika eneo la Kiganjo baada ya wanakijiji wa mwakilishi wadi wa eneo hilo Peter Mburu kudaiwa kuvurugwa na wafuasi wa mbunge wa eneo hilo. Inadaiwa kwamba kipande cha ardhi kilichokuwa kimetengwa kuwa soko ndio chanzo cha ufyatulianaji wa risasi na kumtoa uhai mkazi mmoja wa eneo hilo. Majasusi wa DCI wamefika katika eneo hilo na kuanza uchunguzi. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Francis Ode ambaye amekita kambi katika eneo hilo. Ode, pengine ujambo, hebu je tueleze, umethibitisha ni watu wangapi ambao wamefariki kwenye tukio hili la hapo jana usiku?
Naam, hujambo Cecilia, nipo katika barabara ya eneo hili kuelekea katika hospitali ya Thika Level 5 kuweza kudhibitisha majeruhi ambao kwa sasa wameweza kulazwa katika hospitali ile baada ya kizaazaa cha jana ambapo ufyatulianaji wa risasi uliweza kufanyika na hata mtu mmoja kuweza kufa. Ndivyo tumeweza kudhibitisha kwamba ndiyo mmoja aliweza kufariki dunia ambapo alikuwa katika wale watu ambao walikuwa katika eneo lile ambapo walikuwa wanajaribu kupigana kuhusiana na kipande cha ardhi ambacho kilikuwa kimetengwa kwa ajili ya soko ambalo lilikuwa lilijengwa eneo hili. Sasa asubuhi ya leo tumekuwa kuanzia saa 2 eneo hili la Kiganjo ambapo eneo kabisa ambapo linajulikana kama Kimuchu. Eneo hili kulikuwa na kizaazaa jana ambapo kulikuwa na mbunge ambaye anajulikana kama Alice Ng'ang'a. Alikuwa na watu ambao alimekuja kupeana chakula cha msaada kwa watu ambao walikuwa wameathirika na mafuriko ambayo imeweza kupita hivi majuzi. Na upande wa pili kukawa na mwakilishi bunge ambaye anaitwa Peter Mburu ambaye pia naye wakati huo huo alikuwa anawasaidia ama anawasaidia wale wakazi wa eneo hili kuweza kuchukua nafasi zao katika kipande hiki ambacho kilikuwa kimetengwa kama soko. Ila eneo hili lingegeuka kuwa eneo la mkasa wa kifo na hata kuweza kufyatuliwa kwa risasi na mbunge wa eneo bunge la tofauti. Kwa sasa pakawa na mtafaruko ambapo wengi wa wale ambao walikuwa wanajaribu kuweza kujenga vibanda katika soko hili ambalo lilikuwa limetengwa wakaanza kupeana ama kurushiana cheche za maneno na wale wafuasi wa Alice. Sasa bado hatujaweza kudhibitisha madai haya kwamba wale walikuwa wafuasi wa Alice ama hawakuwa wafuasi wa Alice Ng'ang'a ambaye ni mbunge wa eneo hili. Bado hatujadhibitisha hilo, ila tumeweza kuzungumza na Peter Mburu ambaye ni mwakilishi wadi wa eneo hili, na akaweza kutamka kuwa ni uchokozi wa mbunge wa eneo hili ambapo wanaweza anamchokoza yeye kwa sababu ya utendakazi wake. Bado hatujaweza kudhibitisha hili kama kweli hili linajitokeza, manake hatujamfikia Alice Ng'ang'a kuweza kusikia kutoka kwake iwapo madai haya ni ya ukweli. Kwa sasa tunaelekea katika hospitali ya rufaa ya Thika kuweza kudhibitisha iwapo kweli kuna majeruhi na ni majeruhi wangapi ambao wameweza kufikishwa katika hospitali ile, japo tuko na muhtasari tu ambapo kitengo cha polisi wameweza kutupatia habari kwamba watu watatu akiwemo mtu wa miaka 46 aliweza kupigwa risasi na sasa hivi yuko katika hospitali ile. Tunaelekea kule.
Pengine Ode, kabla uondoke, hebu tueleze, je, kuna washukiwa wote ambao wametiwa nguvuni? Kulikuwa na madai kwamba baadhi ya viongozi ambao walikuwa mkutanoni huo walikuwa wanazuiliwa. Sijui madai hayo yana ukweli wowote? Kuna yote ambaye ametiwa nguvuni kufikia sasa?
Wakesho bado hatujaweza kudhibitisha iwapo kuna yeyote ambaye ameweza kutiwa nguvuni. Mbunge ambaye aliweza kuonekana katika kanda ama video ile ambayo imeweza kusambaa mtandaoni, bado hatujaweza kumfikia na kuweza kudhibitisha kweli ameweza kukamatwa na yuko katika kituo cha polisi kipi kufikia sasa bado. Na wale ambao walikuwa ni wafuasi ama wanahusika katika mtafaruku ule bado hatujaweza kudhibitisha kwamba wameweza kukamatwa. Kufikia sasa kitengo cha DCI ambacho ni makao makuu wameweza kutoa maafisa kutoka makao makuu ya DCI Kiambu kuweza kushughulikia hili na hata kuchukua maganda na kuweza kujua ni nani ambaye alikuwa katika eneo hili ambapo mtu aliweza kupoteza maisha yake.